Za manyumba, mabiashara zimeharibika, hawajui ni nini watafanya next, si ndio? Make sure mna subscribe tujue venye tutaokolea hawa familia ambao wameharibikiwa kwa maji, si ndio? Tumekuwa tukizoea kwamba majanga za moto ndio zina dhuru Mathare sana. So far tuko na majanga ya moto na inamaanisha we don't have anywhere to escape upande wa Mathare, au sio? Make sure tuna come through kwa channel, tunaongea na familia wameathirika to know how we can help, si ndio? Kenya Show na tuko hapa. Manze, this one is somebody's house. Hii ni nyumba ya mtu, mtu anaishi hapa, amekuwa flooded overnight, hajadoze, ametoka hapa nje, amekuwa hapa, amesurvive hapa na watoto wake. So, ni nyumba yako.
Hii ni nyumba yangu.
Yes, tuambie nini ilifanyika?
Mvua ilikuja kidogo kidogo na kufika siku saa 6 ikaongezeka mpaka paa la nyumba.
Ilifika hadi juu.
Ilifika hadi juu, na hiyo vitu venye nilitoka mbio nikaacha mlango wazi, kila kitu imesombwa na maji, hata mattress, sufuria, kila kitu sina, hata nguo zangu, hata watoto nimetoa tu watoto, nimeokoa tu watoto.
Yes. So tukiingia hapa kwa hii nyumba hakuna kitu.
Eh, hakuna.
Vitu zilisombwa.
Zilisombwa.
So uko na watoto kama wangapi?
Mimi niko na watoto wanne.
Ukifanya kazi ya hoteli.
Eh.
Leo hujafungua kazi kwa nini?
Leo sijafungua, maji ni mingi, matope hakuna kufungua.
Ana ni hoteli pale.
Maji ni mingi.
Maji ni mingi, matope ni mingi sana.
Mvua ilianza kunyesha kitu saa ngapi?
Mvua ilianza saa 4, saa 3.
Na ulikuwa umejipanga kufungua biashara leo?
Inaamkanga kitu saa 10, saa 11. Saa hii akali sijafungua chochote.
Ulikuwa umebuy vitu za kuuza.
Vitu nimekoroka unga ya mandazi ya chapo, chai iko hapo, hakuna kazi.
So leo umeenda hasara.
Saa hii ni hasara kubwa sana.
Hasara kama ya pesa ngapi hivi?
Hasara kama ni ngiri 3 kwa siku hivi.
3000 shillings umelose.
Angalia hata maji ukiona hivi. Anytime unaweza pata mamangu amekufa, na ukiona mama hana pesa, like anything can help. Eh?
Wewe ngoja.
Huku kote maji imeingia nyumba, hata hakuna pali maji imefika, like maji imefika kila mahali, hakuna penye unaweza kanyaga. Ukiingia huko ndani maji imejaa, hadi mimi nimeshtuka. Kitanda, mattress. Alafu huyu ni sister yangu hapa, huyu ni sister yangu na amejoin tu form 1 juzi, hakuna kitabu hadi moja. Hii ni some of the books. Hizi ni vitabu like hizi tu ni text books zote zimenyeshewa. Ukiingia ndani vitabu zake za kuandika, like sasa kama sahii ataendaje shule? Uniform zote zimeteremka na maji, hakuna hata kiatu, vitabu zote zimeenda na maji. Hizi ndo tumepata zenye ziko tu at least, zingine zote zimeenda na maji. Ukiingia kwa hii nyumba sahii utapata ni mtungi juu mattress zote zimeenda na maji. Angalia kama hiyo sasa ni ndogo yake hapo, hiyo ni kipande tu ya mattress. Kila kitu imeenda na maji, hakuna kitu yenye ameokoa. Angalia kama nguo zenye huyu mamangu amevaa, hizi ndo zimebaki kwa mwili yake, hakuna kitu yenye tumesaidia. So mi ningeomba kitu yenye mnaweza kutusaidia tu ni mtusaidie na usaidizi juu hakuna penye tunaanzia sahii, hakuna mali tunaanzia sahii. Tunaitisha usaidizi lakini hatujaona, but sahii vile huyu kijana wa nyumbani amekuja, I think tunaweza pata help.
Sababu zimeenda na maji, sijui venye ndaanza. Viatu sina, sina kitu yoyote, imeenda na maji, sijui venye ndaambia teacher.
Wewe unasomanga shule gani?
Nasoma Mathare Mixed.
Mathare Secondary. So tuseme wewe budget yako ya vitabu, vitu zenye zimekuwa destroyed zinaweza kuwa kama how much?
Ni pesa mingi.
Approximately
Inaweza kuwa thao 5.
5000 for the books, eh?
Eh.
Tumejaribu kupitia hapa tuende kwako, but tumeona ni kama hatuwezi fika kwa sababu ya vitu, maji kujaa. Kwako tuambie situation ya kwako saa hii.
Kila kitu imeenda, hata mabati, nyumba imeenda, mpaka choo hakuna. Mimi niko tu hivi.
Mvua ikianza kunyesha ulikuwa kwa nyumba ama ulikuwa nje?
Nilikuwa kwa nyumba.
Na uko na watoto?
Watoto. Niko na watoto wanne. Wote niliwasafirisha. Mimi nikabaki sasa nikisaidia vitu, hakuna kitu nilisaidia. Nilijaribu kusaidia maji kanifikia mpaka hapa kwa shingo, nikaachana nayo.
Watoto uliwasafirisha ukiwapeleka wapi?
Kwa kanisa.
Ukawapeleka kwa kanisa?
Eh.
So unadhani hapa ni nini inaweza fanyika kwa hii settlement ya hapa ndio next time tusikuwe na janga kama hii?
Hapa tunafaa kujengewa vizuri, tuwekewe mawe mzuri, tutengeneze vizuri ndio tusiende na maji.
Watengeneze.
Watengeneze, serikali tutengeneze.
This time kwa Mathare, by the way, this is River Nairobi. Mvua imenyesha, watu wamekosa makazi, watu hawana manyumba, watu wamekosa manyumba, watoto wengi wamepoteza maisha, wazazi wengi wamepoteza manyumba. So tujui ni nini tunaweza fanya, tujui ni nini tunaweza do to save lives like this.
Bonga na Mkenya.